Karibu tupitie chapa za leo ikiwa ni Novemba 29, kile ambacho kimeandikwa katika chapa mbalimbali kurasa za mbele, na moja kwa moja tuanzie hapa tuweze kuona kile ambacho kimeandikwa. Mwananchi kubwa, mabango ya kumsifia yamtia hasira Samia, awapasha vigogo UWT, ashangazwa kasi ndogo kukemea ukatili, Chatanda apindua meza UWT, na ndiye mwenyekiti mpya sasa.
Amechukua nafasi ama amechaguliwa kuendeleza pale alipoishia Gaudensia Kabaka. Ambaye naye pia alikuwa mgombea lakini kura hazikuwa zimetosha. Sasa hapa bwana na rais anasema hii kauli mbiu mnasema kwamba tusimame na Samia. Hapana, semeni tusimame na serikali, msiseme tusimame na mtu mmoja, tusimame na taasisi. Bila shaka ni ujumbe kwamba kidogo punguzeni kunifagilia.
Simama na serikali kwa maendeleo ya taifa.
Simama na serikali, maanake bwana tumekuwa na utamaduni wa kufagilia sana yani. Ile aliwahi kusema aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini, unamsifia bosi mpaka akasirika. Akamwambia kidogo punguza kidogo. Sasa mambo yanakuwa namna hiyo, na kwa kweli ukiona kiongozi ambaye hapendi kusifiwa tu yeye, huyo ndio kiongozi mzuri, kiongozi ambaye anataka tu asifiwe. Na hii kauli yake inaungana na kauli ambayo aliwahi kuisema kwamba niko tayari kukosolewa, cha muhimu tu tumia lugha ya staha, nitachukua mawazo yako ambayo, kwa sababu huwezi kuwa na mawazo ambayo wote wanakubaliana nayo. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye anatambua hilo, na pia katika ile hali ya kila kitu aonekane anafanya yeye, naona ni kitu ambacho yeye hakimfurahishi sana. Naam.
Naam, na ndio kubwa hapa ambalo limebeba ujumbe. Lakini zipo taarifa nyingine katika Mwananchi. Ipo taarifa ikisema daktari ajinyonga saa chache akijiandaa kwenda kutoa mahari, na tumeona simulizi hii katika habari zetu pia. Jambo la kusikitisha, hakuna ambaye pia anafahamu nini ambacho kilimsibu.
Kwa kweli imekuwa ni jambo ambalo kila mtu anashangaa kwa sababu wanasema bana ndo alikuwa anajiandaa kwenda kumalizia taratibu zile za mahari na binti ambaye alikuwa anamuoa ni binti ambaye ni kutoka taifa jirani la Kenya, lakini sasa muda mfupi tu kabla ya kufanya hiyo safari ametekeleza jambo hilo. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine ikawa ina uhusiano, labda kuna kitu kimetokea hapo katikati lakini kuweza sasa akashindwa kuvumilia ama akashindwa kueleza watu wengine, na ndio hivyo kuchukua huo uamuzi. Unaweza kuwa wakati mwingine ni uamuzi wa hasira ama ni uamuzi wa kukata tamaa na vitu kama hivyo, lakini kilichobaki hivi sasa ni majonzi kweli kweli, na tumeona hata ndugu zake walivyokuwa wanazungumza pale hata wanashindwa hata kuongea, yani wenyewe nafikiri wanashangaa wakati huo wana uchungu na vitu kama hivyo.
Naam, kwa sasa uchunguzi ndio unaendelea, lakini kubwa tunaendelea kushauriwa na wataalam mbalimbali hususan wa afya, hasa afya ya akili, kushirikishana katika masuala mbalimbali.
Ndio.
Kuna taarifa nyingine hapa ikiwemo ripoti maalum mikakati sahihi kukabili ukame na CUF yafuata msimamo wa Chadema uchaguzi amani, lakini gharama za maisha za paisha ada shule binafsi muhula mpya, ikiwa umesalia mwezi Disemba unaanza kesho kutwa tu hapa Januari inakuja sasa.
Ndio.
Ada maumivu wazazi wameanza kuyapata mapema, kwa sababu lazima ujiandae mapema pia na gharama zina, unajua kila mwaka kuna gharama inaongezeka.
Ndio. Kabisa kabisa.
Sasa kiwango pia ndio hicho ambacho kinatajwa.
Ndio kabisa. Na sijui kwa nini taasisi, shule zinakuwa zinapandisha ada ghafla. Kwa mfano juzi kwa taarifa kwamba shule ya sheria iliongeza ada na kwa kiwango kikubwa tu. Sasa wakati mwingine sijui taratibu zinakuwaje, kwa sababu lazima pia uchukue maoni ya watu, uzungumze na wale watu wahusika kuliko kupandisha tu ghafla. Na tumeona shule nyingi zimekuwa zikifanya hivyo. Zipo shule ambazo zimekuwa zikifanya hivyo, mwaka unavyoona ukiisha wanapandisha. Kwa mwaka huu ada ambayo umelipa ni tofauti na ada ambayo unalipa mwakani. Kwa hiyo sasa wewe kama ulikuwa umejipanga, mimi mwanangu nitakuwa namlipia milioni 1 kila mwaka. Maana yake ni kwamba inawezekana ada ikaongezeka wakati mwaka unaofuata.
Mwaka unaofuata.
Sasa unakuwa hujajipanga na inakuwa ni changamoto kidogo.
Naam, bado swala hilo lipo katika mjadala. Tugeukie sasa Nipashe.
Haya, tuangalie ukurasa mbele wa gazeti la Nipashe, naandika kuhusiana na mtoto atoa ushahidi dhidi ya baba yake kwenye kesi ya mauaji. Zaidi katika ukurasa wa 7, mtoto ametoa ushahidi kwenye kesi ya mauaji dhidi ya baba yake. Upatikanaji wa maji Dar es Salaam sasa ni uhakika, mradi mpya wa IVA Samia wapa mbinu wanawake kuimarika kiuchumi na kiuongozi. Mbunge amshtukia msimamizi wa mradi wa kituo cha afya kutoa zabuni kwa mkewe. Sasa mbunge huyu ameshtukia bana, kumbe wewe umempa mkeo zabuni.
Zabuni.
Haya, tuangalie yale ambayo yameandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Nipashe. Sasa ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo.
Samia ataka uthubutu kwa wanawake ndio kubwa. Chatanda wa bwaga Kabaka Kate Kamba wenyekiti UWT Taifa. Serikali yataja mikakati kudhibiti bei za vyakula. TANESCO kujizatiti kuongeza umeme. Mpango wa kemea ukatili kwa watoto na ukahaba. Wananchi Pwani washukuru kwa daraja la bilioni 7.2. Maadhimisho siku ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kesho. Yes, faida za tajwa utapata hapo. Bwawa la Kidunda, tiba ya kudumu maji Dar es Salaam. Sasa tugeukie gazeti lingine tuweze kuona kile ambacho kimeandikwa Uhuru.
Naam, Uhuru inaandika kuhusiana na Rais Samia ataka mshikamano UWT. Dr. Mpango wapa neno viongozi wa dini na wa kimila. Majaliwa amsimamisha kazi aliyekuwa na sare za jeshi. Imekuwaje tena hapo? Naibu waziri ahimiza juhudi kupunguza VVU. Maji Dar es Salaam na Pwani sasa bwerere. Ndio wanavyoandika hivyo. Haya, wasomi washauri matumizi ya TEHAMA, aeleza sababu kutosogelea alipochomwa kisu mwanaye. Serikali ya Zanzibar yaibua mkakati kudhibiti udhalilishaji wa kijinsia.
Naam, tugeukie gazeti lingine baada ya Uhuru tuweze kuona kilichoandikwa. Majira kubwa, Samia afunda wanawake CCM, mapato ya mafuta na gesi asilimia 75. Hapa kuna taarifa nyingine ikiwemo mpango usimamizi rasilimali za bahari waja na taarifa nyingine ambazo utapata hapo pia katika gazeti hili la Majira. Tumalize sasa.
Haya bwana. Naam, tumalizie sasa haraka haraka na Zanzibar Leo inaandika Samia asema jumuiya za CCM ziwe na uthubutu, asema chama imara kutokana na jumuiya makini. Dr. Khalid asisitiza azma ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kununua meli. ZAK yaainisha mikakati kudhibiti maambukizi ya ukimwi. Vyama 12 vyawania kiti cha ubunge Aman. Nchi 10 za jadili matumizi ya eneo la bahari. Maporomoko ya ardhi ya ua 11 kule nchini Cameroon. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivyo.